Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tunakuabudu, hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah Bwana. Wewe ni Bwana. Hallelujah. Hallelujah Bwana. Amen. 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 Hallelujah. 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 Wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Mtakatifu, unastahili mbinguni na duniani, unastahili Jehova mwenye nguvu. Amen. Mwambie tena Bwana wastahili. Hey, Yesu.
Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Mkono Ni mkuu sana. Mungu unaishi. Kweli Mungu, mkono wako ni mkubwa sana, haufananishwi na tena Bwana hulinganishwi. Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Say Mungu, Mungu, e Baba, e Baba, e Baba, mkono wako, mkono wako, e Baba, e Baba, Mungu, he mkono wako, mkono wako Baba, Mungu, he mkono wako, mkono wako, hey, Mungu, Bwana Mungu, oh, hey, Bwana Mungu.
Yeah. My God, my Jesus. Upako wa Roho Mtakatifu uko hapa kwa ajili ya kukufungua. Mambo yote ambayo yalikuwa yamekwama yameshafunguka katika jina la Yesu. I can sense the presence of the Holy Ghost. Upako wa Roho Mtakatifu uko hapa katika jina la Yesu. Leo kuna watu wanafunguliwa. Kaya ndakasata yerebokosotorobo senda. Wakati tunaomba kwenye mkesha, kuna wazee walikuja wakasema hapo haijawahi kusimama huduma kwa miaka yote. Umeelewa? Na akasema na huduma hiyo haitafanya nini? Haitasimama na mtahama. Unajua nilijibuje? Siku zote Mungu akitaka kukuinua lazima akuletee Goliath. Umeelewa? Siku zote Mungu akitaka kukuinua lazima akuletee nani? Goliath. Mtu mrefu kuliko wewe, ana nguvu kuliko wewe, ana silaha kuliko wewe, amekuwa trained well enough kuliko wewe. Si umeelewa? Lakini ana pesa kuliko wewe. Halafu Mungu ndo anakupaka mafuta kwa ajili ya kukutana na yule Goliath. Hivi unajua tuliitwa kwa sababu ya sehemu hii?
Amen.
Ili kusudi watu wajue kwamba Mungu anaweza. Ili kusudi watu wajue, wale wachawi ambao wameanza kuomba msamaha wajue kwamba kumbe Mungu afanye nini harugeki. Labda nikwambie hivi, Mungu anaweza akaruhusu matatizo ya kigoliati yaje katika maisha yako na wakaonekana wana nguvu, lakini kumbuka kitu kimoja, una upako zaidi ya adui wako.
Amen.
Una upako zaidi ya nani? Sheke seterebo sheke. Raboko sata rabo sheke.
Endarabokanarabosheka. Praise the Lord. Leo nataka kuombea watu kuhusu, unajua kuna watu ambao mambo mingi imefungwa katika ulimwengu wa kiroho. Umenielewa? Lakini pengine kwa kusababisha wao, unajua unaweza ukasababisha kitu kikubwa, unaweza kusababisha wewe mambo yako yakafanya nini? Yakafungika, au mtu wa karibu na wewe anaweza akahusika na ukajikuta unapiga mark time every day. Hatukatai kupitia, ni jambo la kawaida, lakini kupitia kuna kupitiliza si kwa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ametupa mambo ambayo tunaweza tukayabeba. Mungu ametupa vitu ambavyo tunaweza tukavibeba kwa muda, lakini ikizidi hapo juu inatoka kwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo nataka kuzungumzia kitu cha msingi sana, kuwekwa huru kwa nafsi yako. Kuwekwa huru kwa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwekwa nuru kwa nafsi yako. Unajua nafsi kama haijawekwa huru, umenielewa? Nafsi kama haijawekwa huru hauwezi kuwa huru. Umenielewa? Kuna watu nafsi zao zimefungwa kabisa. Kuna mtu alikuwa anapenda hata kufanya ibada, akafika mahali ibada akaichukia. Si umeelewa? Lakini akawa hataki hata kuja kanisani. Ujue huyo kafungwa katika nafsi yake sehemu. Unakuta kijana alikuwa anapenda kusoma kitabu kila siku, ndio ilikuwa ni hobby yake, lakini inafika mahali hataki kusoma kitabu. Ujue kafungwa sehemu. Hata kazi yako ulikuwa unaipenda sana, biashara yako unaipenda kwa dhati, inafika mahali ile biashara huipendi, au inafika mahali kazi yako ambayo unaifanya unafanya kwa sababu huna jinsi na hauipendi. Ujue kuna sehemu nafsi yako imezuiwa. Maana siku zote mafanikio yanakuja kwa kupenda kile kitu unachokifanya. Hata ukitaka kufunguliwa kiroho, ukitaka Mungu akuinue zaidi katika ulimwengu wa kiroho, lazima uipende ibada, uipende sana. Tena uimiss. Ikifika Sunday, ikifika Jumamosi, unaanza kumiss Sunday. Unaanza kukumbuka Jumapili kwamba Jumapili natakiwa kuwa katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifika mahala hauna hamu ya kukumbuka siku ya Jumapili ya ibada, ujue kuna sehemu umefanya nini? Umefungwa. Kuna mtu anaamka kwenda kazini ni kwa sababu tu ya kutaka kulisha watoto, lakini ndani yake hapendi kazi. Yaani anasema kwamba naenda kwa sababu nipate kodi ya nyumba, watoto wangu wale, lakini hawezi kuenjoy ile kazi. Na zamani alikuwa anapenda, yani anaweza akafanya kazi bure, aonyeshe ule ujuzi wake. Sio umeelewa? Lakini yani unataka ufanye ile kazi tu angalau watu wafunguliwe. Labda nikwambie hivi, ukifika mahala ukaanza kuyachukia mambo yako, ujue hata mafanikio yako yanapotea. Kwa sababu siku zote mtu anafanikiwa kwa kukipenda kitu. Last week, naombea watu sana kwenye simu. Last week kuna mtu alinipigia simu akanambia, simpendi kabisa mume wangu. Simpendi, yani nikimuona namuona kama kituko. Nikamuuliza, wakati anakuoa, wakati mnachumbiana ulikuwa unamuonaje? Akasema kwamba alikuwa ni handsome kweli kweli nilivyokuwa namuona. Nikajua huyu mama tayari katika nafsi kafungwa. Kwa sababu unapoanza kumuona mke wako sio mrembo au mume wako sio handsome, ujue kuna sehemu umefanya nini? Umefungwa. Na ukiona hivyo ujue ndoa yako iko karibu kusambaratika. Kwa sababu moja, watu wakitaka kuvunja ndoa yako, cha kwanza lazima wakufunge nafsi, uone mume wako si kitu au uone mke wako si kitu. Hata ukimwona hakuvutii. Nikasema ngoja nikuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ngoja nifanye nini? Nikuombee.
Nikaiamuru ile nafsi iwe huru, na nikafungua macho yake, nikamwambia macho yako ya kiroho yafunguliwe na uanze kuona yale uliyokuwa unayaona mwanzo katika jina la Yesu. Ilikuwa ni maombi mafupi sana. Alhamisi akanipigia simu akaniambia yale macho niliyokuwa namuona mume wangu kama mwanzo, ile picha na uzuri wake nimeanza kuuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kama ulipotea, lakini nafsi ilikuwa imefanya nini? Imekamatwa na macho yakawa yaonekane. Kwa hiyo akawa nadhani kuna mtu mwingine mzuri zaidi kuliko mke wake, kuliko mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinionyesha hili kwamba hata mafanikio yako kama nafsi yako inakuwa haiko huru, utaona dunia ni mbaya. Hivi kuna watu wengine kabisa hawaenjoy maisha, wanaona kama dunia, wanaomba Yesu arudi leo. Si umeelewa? Lakini kuna watu wanaomba kwa nini Yesu asirudi leo? Ni kwa sababu wamepoteza testi ya nini? Ya maisha, na kwa sababu nafsi zao haziko huru. Leo testi ya maisha kwako inarudi katika jina la Yesu Kristo. Na leo utaanza kufurahia maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo utaanza kufurahia maisha. Hebu nisomee kitabu hicho cha Matendo.
Matendo ya Mitume sura ya 13, tuanzie mstari wa 5. Unasema, na walipokuwa katika
Unasema walipokuwa katika Salini
Salimi wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi.
wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Sikiliza vizuri.
Nao walikuwa naye Yohane kuwa mtumishi wao.
Nao walikuwa na Yohane kuwa mtumishi wao.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
Walipokwisha kupita katika kisiwa chote mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
sikiliza, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, jina lake nani?
Bar-Yesu.
Bali Yesu. Mwisho kuna jina la Yesu, Bali Yesu.
Yesu.
Imeanza mchawi, nabii wa uongo, jina lake anaitwa Bali Yesu.
Uongo. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Ndio. Mtu mwenye akili.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake,
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake.
akataka kulisikia neno la Mungu.
Akataka kufanya nini? Alitaka sana kulisikia neno la Mungu, akawaita watumishi wa Mungu waje wamweleze habari za nani? Za Mungu.
Lakini Elima yule mchawi,
Lakini Elima yule nani? Mchawi,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
maana ndiyo tafasiri ya jina lake,
akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
akashindana na nani? Na mitume. Umeelewa? Lakini akishindana na nani? Na mitume, kusababisha yule liwali neno la Mungu asilielewe.
Haleluya.
Si umeelewa?
Amen.
Endelea.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo,
Lakini Sauli ambaye ndo Paulo
akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, wewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka?
huachi kuzipotoa njia za haki za Mungu zilizonyoka?
Basi akaangalia mkono wa Bwana, basi angalia mkono wa Bwana u juu yako,
Basi akaangalia, basi angalia mkono wa Bwana juu yako,
nawe utakuwa kipofu,
nawe hutaona,
usilione jua kwa muda.
usilione jua kwa muda.
Mara kiwi ikamwangukia na giza,
Mara kiwi ikamwangukia na giza.
akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono Na kumwongoza.
Wachawi wote tunaenda kuwatia upofu kwa jina la Yesu.
Amen.
Uchawi upo. Si umeelewa lakini?
Amen.
Umeelewa? Lakini uchawi hauna nguvu kwa mtu aliokoka.
Amen.
Nataka nikuonyeshe leo. Na leo nitaomba leo kwa ajili ya kuweka kiwi katika macho ya wachawi. Kuna watu ambao hawaolewi si kwamba si warembo. Hawaolewi kwa sababu kuna watu wanashindana nao katika ulimwengu wa kiroho. Kutia roho za uzito kwa watu ambao wangekuwa uume zao. Kuna watu ambao biashara zao zinapata shida kwa sababu kuna watu wanatia uzito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biashara yako inayokea uzito, mtu anapopita haioni. Labda niseme hivi, Mungu anachukia roho ya uchawi kuliko kitu chochote. Ndio maana akasema kwamba usimwache mwanamke mchawi afanye nini?
Aishi.
Aishi. Sasa nataka nizungumze kitu cha msingi hapa leo. Tukizungumza uchawi, hatuzungumzii tu ule uchawi wa kushika dawa. Asili ya uchawi hasa unaanzia moyoni. Kabla ya kushika dawa, waga inaanza chuki, wivu, kutotaka watu waendelee. Si umeelewa?
Amen.
Unapopendeza kuna mtu hapendi. Unapokuwa na furaha kuna mtu afanye nini? Hapendi. Unapolala katika nyumba yako kuna mtu afanye nini? Hapendi. Sasa mtu huyo kukamata dawa ni matokeo ya roho ya uchawi. Si umeelewa? Lakini
Amen.
mtu anapokamata dawa ameshakuwa mchawi zamani. Kwa hiyo anataka kuhakikisha jambo lile linafanya nini? Linatokea. Na ndio maana Mungu alisema msiwe na wivu. Furahia mwenzako anavyoinuliwa. Ukimwona mwenzako kapata faida, furahi. Kwa sababu ukifurahi maana yake kesho yako inakuja kwa sababu ya wewe kuinuliwa. Lakini ikiwepo wivu, maana yake unaelekea katika roho ya uchawi, ya kutotaka watu wafanikiwe, ya kutotaka watu wainuliwe. Mtu anakuwa na kijiba cha roho. Wachawi wote wana roho mbaya na hakuna mchawi tajiri duniani. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, kwa hasira ya kimungu leo tunawapiga upofu. Kwa jina la Yesu Kristo hawatakuona tena. Nina hasira sana ndani ya moyo wangu. Hebu imagine wewe una watoto wako, unataka waende shule nzuri, halafu mpumbavu mpuuzi mmoja anakuchukia, anataka uwe na maisha mabovu. Nasema tunarudisha hiyo roho katika kambi yao kwa jina la Yesu Kristo. Tunairudisha hiyo roho katika kambi yao.
Amen.
Mama wa watu anahangaika kuuza mandazi asomeshe watoto wake, halafu mshenzi mmoja anakuja na mizizi, mandazi yako yasinunuliwe na afe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Nasema na afe kwa jina la Yesu Kristo. Imefika maana kanisa lazima tuwe na maneno makali ya kurudisha vita juu ya watu wanaotuchukia kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zako zikafunguke kuanzia leo, hakuna atakayezigusa. Ndoa yako iko salama, Hakuna kuachana kwa jina la Yesu Kristo, na hakuna mchawi atakugusa.
Amen. Amen.
Paulo alipokuwa na hasira akasema, wewe huishi kuharibu njia za Mungu, huishi kupotoa iliyo kweli. Akasema kuanzia leo hutaona. Asipoona hawezi kukufuatilia. Leo nasema katika jina la Yesu Kristo, mambo yako hayataonekana na wachawi milele kuanzia leo.
Amen.
Tunawapiga upofu katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Mambo yote ambayo waliozuia Tangia ukiwa mdogo mpaka leo. Leo tunayafungua katika jina la Yesu.
Amen.
Leo tunayafungua katika jina la Yesu.
Amen.
Leo tunayafungua katika jina la Yesu.
Amen.
Kila uchawi wa mipaka katika maisha yako leo tunauondoa. Leo tunauondoa uchawi wa mipaka kuzuia mafanikio yako, leo tunaondoa. Na nakupa experience. Wewe unaifanya biashara hapa, wangapi wanafanya biashara? Wangapi wanafanya biashara? Mwaka huu ni wa kutengeneza pesa. Mwaka huu ni wa kutengeneza pesa. Mwaka huu ni wa kutengeneza nini? Wangapi wanafanya kazi? Mungu anaenda kuwafanya vichwa. Nyinyi sio, nyinyi ni vichwa sasa hivi. Listen. Nyinyi ni vichwa katika sehemu mlioko. Nyinyi ni nini? Biblia inasema kwamba mtakuwa vichwa wala sio, mtakuwa kichwa wala sio nini? Wala mkia.
You are the universe. You are. You are the universe. You are everyone on earth. You are the universe. You are, yeah, you are. You are the universe. You are everyone on earth. You are the universe.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, Nuru ya Uzima, tunawakaribisha watu wote katika ibada zetu kama ifuatavyo. Jumapili ibada saa 3 kamili asubuhi, Jumatatu na Jumatano maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Ijumaa mafundisho saa 10:30 jioni na mkesha wa kusifu na kuabudu kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa la Shalom Tabernacle lipo barabara ya Sinza, kituo cha Lego ilipokuwa 92 Hoteli zamani. Wote mnakaribishwa.